Zanzibar mambo ni aje? Alright, kitu kimoja ambacho mimi sipendi matamasha sana ya Kitanzania, kila msanii akipanda utasikia nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Anakuja wa kwanza unanyosha, unashusha, anakuja mwingine, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Sasa unajikuta tamasha zima mwanzo mpaka mwisho wewe ni wa hivi tu. Alafu siku hizi kuna wengine wanamwagia maji kabisa, yaani akifika pale anamwaga na maji. Nimelipa hela kweli? Na maji unanimwagia. Alafu kuna ile piga kelele. Hivi na akili zangu timamu kweli, napiga tu kelele bila sababu yani. Alafu lakini waga hawakosi. Yaani kuna dada mmoja mzuri kala makeup, piga kelele, sio kana nini, unasema yeah! By the way, nimeona hapa watu tunacheza taarab safi sana. Lakini kuna watu wamenihuzunisha sana, wakaka. Wewe unachezaje taarabu umekaza, eh? Eti anacheza taarabu yuko. Taarabu lazima ulainike bwana, si ndio eh? Alafu kuna dada mwingine anacheza taarabu amenuna, amenuna sura nini? Raha ya taarabu lazima uoneshe vitu vitatu. Yaani mle mle kwenye kucheza taarabu unatakiwa ucheke, unatakiwa unune, alafu unatakiwa utabasamu. Lakini ujue wapi unaweka mnuno, wapi unaweka mcheko, wapi unaweka tabasamu. Vyote vitatu lazima vionekane kwenye taarabu bwana. Hebu wanaopenda taarabu piga makofi namna hiyo. Alright. Kimsingi ni mara yangu ya pili kuja Zanzibar. Mara ya kwanza, na niseme wazi jamani, Zanzibar naipenda sana. Ni kwamba tu niko bara, lakini Zanzibar naipenda. Hii mara ya kwanza nilivyokuja nilipanda boti yetu, nilipanda VIP. Hebu sema VIP. Hii mara ya pili nimepanda economy. Sasa nimegundua hawa watu wawili pamoja na kwamba wanaenda uelekeo mmoja, lakini wana maisha tofauti kabisa. Yaani wote tunaenda Zanzibar, lakini kule kwenye VIP wale watu wanazungumza. Hebu sema mazungumzo, eh? Ameshika simu. Vitu vinavyoendelea kule VIP ni kwamba ile account ya benki, okay. Okay, basi lipia watoto alafu leta check nitasign nitakaporudi. Economy hakuna mazungumzo, kuna mashindano ya shida. Yaani huku hakuna mazungumzo. Unasikia tu mama mmoja, yale mafuriko yameniulia kuku zangu wote jamani. Alafu mwenzake anamjibu, si bora wewe wameua kuku tu nyumba unayo. Mimi hajanibakizia hata kijiko shoga. Alafu usifikiri wanaongea hivi. Haya ni maongezi ya VIP. VIP wanazungumza, akiamua kuongea na mtu pembeni, anamwambia yes, so jina lako ni nani wewe? Yaani mnasikilizana. Sasa economy ule upepo, si ni ule upepo nadhani. Yaani lazima utumie nguvu. Wewe, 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 tunaitwa kule mbele. Na anaye kujibu, tunaitwa. Yaani hakuna namna ambayo unaweza mkaongea mmetulia kwa raha. Yaani economy, why? This is the problem, eh? Lakini so I love Zanzibar. Na naipenda Zanzibar kwa sababu nyinyi watu ni wakarimu sana. Jana tumeshuka bandarini pale, kuna tukio moja lilitokea. Ningetumia wakati huu kuwashauri watu wa Zanzibar. Fanyeni mnayoyaweza. Msibishane na wanajeshi jamani. Na washauri tu kwa upendo. Mimi nimeshuka bandarini pale, tumemkuta kuna jamaa anabishana na mama yangu nini? Eh? Jamani hao wanajeshi ukiongeleaga tu wanaanza. Anaongea vizuri. Usibishane na nani? Usibishane na mwanajeshi. Ambaye kashai kupigwa kofi la mwanajeshi atanielewa. Nani kashai kupigwa kofi na mwanajeshi? Mazee. Wale hawapigi kofi, wanapiga mbata. Unajua mbata? Yaani mbata ni kofi lililoongezewa sauti kidogo. Yaani sasa mimi nishai kupigwa ndo maana najua. Na kimsingi bora upigwe kofi na mgambo polisi kuliko nani? Kuliko mwanajeshi. Mgambo akikupiga kofi unazungumza naye. Yaani pale mgambo umemzingua akakupiga pa, unamwambia mgambo, nimefanya nini mpaka unanipiga kofi? Nimefanya nini? Unajua haki zangu? Unazijua? Mnazungumza. Polisi akikupiga kofi, sauti inapanda kidogo, lakini ule utiisho mara nyingi huzungumzi nao, unamtafuta jirani. Kwa polisi akikupiga pa, unamgeukia jirani, blaza, nimemfanya nini huyu?
Nimemfanya nini afande mimi mpaka ananipiga mbao? Nimemfanya nini huyu mimi? Wewe si ulikuwepo hapa toka mwanzo? Yaani kuna namna fulani unaogopa, huwezi kuzungumza naye. Sasa mbata ya mwanajeshi kwanza hailii pa, inalia bwa. Sasa ukimuudhi mwanajeshi akaliachilia mbwata usoni, bwa, kuna namna fulani lile kofi huwa linaleta utiisho, ukimya unakuja ghafla. Yaani unajikuta tu umekaa kimya, mpole, mstaarabu, afu haulii, unalilia ndani tu. Afu sijui wanajeshi kwa nini huwa lazima wakuulize umeumia. Sasa pale wale wako useme nimeumia, lazima ukatae fanya. Alafu ile kofi pale pale unabeba vilivyo vyako unaondoka, unaenda kulilia nyumbani. Alafu sijui kwa nini ukifika nyumbani kuna uoga fulani kwamba hata ukilia ukuonyesha kwamba ni wanajeshi, unaogopa kama vile wanakuangalia. Kwa hiyo inabidi utafute sababu nyingine. Unamwona mdogo wako tu amevaa ndala, unaanza umevaa ndala zangu kwa nini? Lakini kumbe umeondoka na maumivu ya kofi. Usicheze na msichezee wanajeshi jamani. Mambo haya ni hatari. Lakini kitu kingine ninachopenda Wazanzibari, mnapenda sana kujiajiri. Hebu jipigieni makofi. Yaani ukipita mtaani, yani vijana wengi unakuta wanafanya biashara mbalimbali. That's very nice. Tujiajiri, hata serikali inasema tujiajiri. Lakini ushauri wangu, unapotaka kujiajiri, pima changamoto za hiyo ajira, unaziweza? Kuna jamaa yangu mmoja Azam wamlirusha lile pambano la bondia wetu Ramadhan, eh? Siku ile Anthony Joshua. Yaani Ramadhani yeye aliamua katika kujiajiri akajiajiri kuwa mwana ndondi. Nyinyi ndondi ameenda kwenye kujiajiri. Basi kama kawaida Ramadhani kafika pale nini? Mbwembwe. Si unajua Watanzania tulivyo na mbwembwe? Kapiga bukta nini? Mwanangu, dakika ya pili ilitumwa Fatuma hiyo. Alafu hebu unajua utofautishe kupigwa ngumi na ngumi ya pua. Yaani ni vitu viwili tofauti. Vinakaribia kufanana, lakini ngumi ya pua achana na. Hebu ushawahi kupigwa mfupa hapa huu? Sasa Ramadhani ile kombola ilitua puani akakaa namna ipo. Alafu akafa ganzi. Sasa video zinamuonyesha sura yake. Unaona kabisa kwenye sura majuto, anavyojuta kwa nini aliamua kuchagua ndondi. Sura imejaa uchungu. Alafu sasa marefari sijui wana akili gani. Hivi unakumbuka zamani ulikuwa ukipigwa, afu ukijikaza usilie, inauma sana mtu akianza kukupa pole au kukuongelesha, eh? Yaani umejikaza ulie, afu mtu anakuambia pole. Yaani kama kuna kitu fulani linasumbua hapo. Hata sijaumia. Sasa Ramadhani amekaa pale chini baada ya kula kombola. Referee anamwambia, Ramadhan, are you okay? Ramadhan anamwangalia tu. Ramadhan. Refa akaona hapa nianze kuhesabu. 1. Ramadhan akaona refa anachelewa, akapiga 2 3 4. Sasa kilichoua zaidi refa akapiga 5. Ramadhan akaona mpaka tufike 10 nitakufa hapa. 10. So unapochagua ajira, chagua ile ambayo unaweza nini? Changamoto. Changamoto zake unaweza ukazihandle. Alafu sio kwa nini mabondia wa Tanzania wanajali sana shida kuliko ufundi. Yaani kwa mfano bondia wa Marekani ukimhoji, ukisikia anahojiwa, umejiandaje kumpinga mpinzani wako? Utasikia nimefanya mazoezi, nimeongeza speed na miguu yangu stamina, yaani anaongea zile techniques. Ila mabondia wetu sasa anahojiwa, umejiandaje? Utasikia mimi nimepitia maisha ya shida. Nimekomazwa na shida. Huyu mtoto mrembo huyu lazima nimuonyeshe kazi.
Sasa shida zinahusiana vipi na ubondia bwana?
Bondia bwana, umejiandaaje kitekniki? Yaani shida wewe mtangazaji usijui shida wewe. Shida alizopitia mimi nitamuonesha. Unajua kuna tofauti wa shida na shida ya ngumi, si ndio eh? Kuna tofauti wa shida na shida ya ngumi. By the way guys, tunasema asante sana kwa Azam kuweza kuandaa kitu kama hichi. Hebu piga makofi kwa ajili ya Azam kuandaa kitu kama hichi. Yes. Tunahitaji kucheka. Jamani, mtaani game gumu. Mtaani game gumu. Yaani game ni gumu asikwambie mtu. Kiasi kwamba sasa hivi Watanzania wote tumevurugwa. Ukimuuliza mtu unaendeleaje, ana majibu haya. Asipokujibu tunapambana, yani hivyo hivyo tunapambana.
Atakujibu hivyo hivyo, kikubwa uhai, yani maadamu tunaishi fresh tu. Ukitaka kukubaliana na mimi, awamu zote zilizopita utaratibu ni kwamba rais anaingia kijana, anatoka mzee, taifa linakuwa tumemchosha. Lakini sasa hivi kaingia kijana, tunazeeka wote, yani mzee tunaenda wote, tuna feel maisha the pinch, si ndio? Mambo ni hatari, yani ni hatari kweli kweli. Lakini by the way, kuna kitu kimoja ambacho nimalize nacho ambacho kinakuwa kinatokea. Siku hizi tumekuwa tukizoea viongozi kuna kutumbuliwa, si ndio? Kutumbuliwa ni kitu cha kawaida, yani unatolewa kwenye position. Ila kinachonichekeshaga mimi ni wale wanaotumbuliwa. Waandishi wa habari wanawahoji, umechukuliaje mabadiliko haya? Ni waongo. Yaani kuna namna fulani hivi wanakaga kale kasura kanjugushi. Utasikia hata sijaumia. Yaani mamlaka iliyoniteua ndio mamlaka iliyoni. Jamani, tuwe wa kweli, kutumbuliwa kunaumiza, eh? Hebu try to imagine umelala mkuu wa mkoa, unaamka asubuhi dereva aji. Maana siku hizi ni WhatsApp tu. Unampigia, "We Shabani, mbona mpaka saa 2 asubuhi hujaja hii? Uko wapi?" Bosi, hujapata message WhatsApp bosi? Bosi, sio wewe tena. Niko airport namsubiri mwenzako hapa. Mwenzangu? Mwenzangu nani? Bosi, wewe utasubiri majukumu mengine. Guys, asante sana. My name is MC Lukinga.
Wasakatonge New Year's Eve Comedy Gala